Yes, bana, leo niko serious kidogo na hili swala itabidi BASATA kama wananisikiliza itabidi waingilie kati kwa sababu nimeona ngoma ya Weusi ya Humu tu imetoka. Wametuibia idea yetu ya chorus ambayo ilikuwa ni ya kwangu mimi na Mzee Shayo. Na hii idea tuna ushahidi kabisa kwa sababu Makodi sisi anatujua kabisa, tulikuwa tuko studio mimi na Mzee Shayo tunaandaa ngoma yetu, tulikuwa na ngoma zetu mbili, Maharage na Humu Tu. Kwa hiyo siku ambayo tunafanya hiyo chorus alikuwepo lordeyez pamoja na Johmakin. Hawa ndo napeleka lawama kwao kwa sababu ni mablaza ambao mimi binafsi naheshimiana nao. Ukiachana na wao pia niki wa pili mimi ni mtu ambaye namheshimu kama mkuu wa wilaya, lakini wao wameamua kutuibia sisi wimbo wetu bila kutushirikisha, na ngoma tayari imetoka. Tumeiona mimi na Mzee Shayo, na Mzee Shayo ni mdogo wao. Mimi nashindwa kuelewa kwa nini hawakutuita ili sisi tuweze kuwakabidhi tu kama alikuwa anaitaka idea yetu kama ni nzuri. Kwa hiyo mimi lawama zote nazipeleka kwa Johmakin na lordeyez. Lordeyez tena ndo alikuwa amekaa karibu yetu siku hiyo ambayo sisi tunafanya na Mzee Shayo hiyo ngoma yetu ya Humu Tu pamoja na Maharage. Maharage wameiacha pengine kwa sababu ya title ya wimbo Maharage wangeona kama haiko sawa, lakini Humu Tu wameamua kuichukua bila hata kutushirikisha sisi wadogo zake, wadogo zao. Kwa hiyo mimi binafsi nimeumia sana, Weusi kwa ujumla kuniibia ngoma yangu mimi na Mzee Shayo ambayo sisi tulikuwa na mpango wa kuitoa tarehe 19. Tulikuwa na jambo letu ambalo tunaifanya mimi na Mzee Shayo, lakini wao wameamua kuichukua ngoma na kuirelease juzi. Haina shida kwa sababu BASATA wapo na sisi kesho Jumatatu tunaenda BASATA mimi na Mzee Shayo kwa ajili ya kuliweka hili swala sawa, kwa sababu wao sisi tunawaheshimu, lakini wao wameshindwa kutuheshimu sisi. Kwa hiyo hii taarifa kama Weusi wananifuatilia au wanasikia watu wao wa karibu watawapa taarifa kwamba wajue tu ngoma yetu sisi wametuibia ya Humu Tu ambayo wao wameiachia tayari, na sisi kwa sababu wametuibia ngoma yetu, tukienda BASATA tukimaliza jambo letu tutaachia ngoma yetu basi. Na tuna ngoma mbili mimi na Mzee Shayo, Maharage na Humu Tu. Yaani chorus ni vile vile, sema wao wamechange kidogo tu kwa sababu lordeyez ana sauti kubwa. Tena huyu ndo alikuwa amekaa karibu yetu, huyu lordeyez huyu huyu. Yeye mimi nilikuwa namheshimu sana huyu brother, lakini yeye ameona kama sisi anatuchukulia kawaida. Kwa hiyo nimeongea hapa, lakini kinachofuata mimi na hisi tutafikishana huko Mabasata huko. Kwa hiyo kuanzia kesho Jumatatu ishara nitamwambia Mzee Shayo twende huko, kwa sababu Mzee Shayo mwenyewe amelalamika sana kwa sababu yeye ndo anawaheshimu nahisi zaidi kuliko hata mimi. Mimi nimetoka Mbeya, wao wametoka Arusha huko. Kwa hiyo haina shida, ngoma yao simetoka poa. Tutakutana BASATA, na BASATA sisi wanatujua vizuri, tutaenda pale tutaongea nao, wao ndo wataamua ngoma ni ya nani, nani alimuibia mwenzie. Kwa hiyo Weusi kwa ujumla, mimi sijapenda kabisa hiyo ngoma yenu ya Humu Tu kuiachia bila kutushirikisha sisi ambao tulitoa idea mimi na Mzee Shayo kwa Makodi. Lakini fresh malipo ni hapa hapa da.